Hapa pameanza kuwa na mtifuano fulani, ndio maana nimekuja leo. Na mnachokitaka ni kitu kiko wazi, mnataka maendeleo ya watoto wenu. Huwezi kuelewa. Sasa na sisi tumo humu, na sisi tumetoka vijijini, tumepata bahati ya kusoma, tumesoma, leo tuko mawaziri. Kwa nini tusione kwamba tunalazimika, tuna dhamana ya kuhakikisha watoto wanaozaliwa Ngorongoro nao wanasoma na wanakuwa mawaziri, wanakuwa marais? Kwa nini? Ingetakiwa kimsingi sio nyie wananchi mdai kujenga shule, sio nyie mdai kujenga shule, ingetakiwa sisi tuwaletee shule msome. Ingetakiwa kuwa hivyo kinyume chake. Sio hivi watu wanataka kujenga shule, wamechanga pesa zao, wamechanga nguvu kazi yao, alafu hatuwaruhusu kujenga tu shule. Manake shule haijatusaidia sana sisi tuliosoma. Ni neno moja tu kwamba shule haijatuingia sisi tuliosoma. Sasa kama umesoma, una akili timamu na elimu imeingia kichwani mwako, ungetakiwa uwe wa kwanza kuhakikisha wengine wanapata shule pia. Kwa sababu wewe tayari unajua faida na umuhimu wa elimu. Huwezi kuwa wa kwanza kuzuia watu wasisome. Jambo hilo tunalifunga, shule itajengwa pale. Sana sana eneo lisiwe kubwa sana, kama nilivyosema pale wakati tunakagua, lisizidi ekari 15, inatosha shule standard. Jengwe jirani na ile shule nyingine, watoto.